Wa siku nyingi. Tukiendelea kumuomboleza Catherine Kasavuli, viongozi na watu mashuhuri nchini wamemwomboleza mwanahabari maarufu Catherine Kasavuli ambaye alifariki usiku wa kuamkia leo kutokana na maradhi ya saratani. Kasavuli aliyevunja ama aliyejivunia samahani, uzoefu na tajriba ya miaka 42 kwenye utangazaji na tasnia ya wanahabari kwa jumla, ametajwa na wengi kuwa mtu mcheshi, mkakamavu na mwenye heshima.
Israeli President Chaim Herzog has asked transitional Prime Minister.
The Board of Directors of Trade Bank Limited on Monday this week announced a public issue.
ODM leader Raila Odinga has given the strongest hint.
Kwa wengi alikuwa malkia wa televisheni. Ujio wake kwenye tasnia haukubadilisha tu uwasilishaji wa taarifa, lakini ulileta mwamko mpya ambao hukuwahi kushuhudiwa tangu hapo. Akawachochea makumi ya maelfu, haswa mabinti, kujitosa kwenye tasnia yenyewe iliyotawaliwa na kumilikiwa na mijana dume. Sura yake ya kupendeza iliyoana na sauti yake kila alipotangaza iliwavutia watazamaji nchini na nje ya mipaka, huku akiwapitishia matukio yaliyogonga vichwa vya habari kwa haiba, utaalam na maadili. Catherine Kasavuli akawa mwanamke wa kwanza kusoma taarifa za habari mbashara katika kituo cha televisheni cha KTN.
In Business Digest tonight, Trade Bank officially announces a public share issue while KCB releases results of the second flotation of KCB shares.
Kasavuli alikilea kipaji chake cha utangazaji katika iliyokuwa Sauti ya Kenya, ambayo ilibadilishwa baadaye na kuwa shirika la habari nchini la KBC. Alianza kwa utangazaji wa zamu kwenye Sauti ya Kenya mwaka 1980.
I think it was around 1984 when she had just moved from being a radio DJ on the general service to a news anchor. When I listened to her voice, and I thought she had a great voice, and I was doing some production work for television, and that's when I got her to do her first TV commercial to promote Cerelac. She had it in her to appeal to people. I don't know what it is, but I do know that she was very natural. You met her, you talked to her. The way she sounded at personal level is the way she sounded on television. She was articulate. Every word she uttered, you could clearly, it was distinct. And so reading news became almost like entertainment. Even people, and she was naturally a beautiful girl.
Mi nakumbuka tukibuy TV ya kwanza Great Wall, tukiweka ile screen colored ndogo hapo juu, Kasavuli ndo alikuwa dem tulikuwa tunaona kwa TV, hata mother anajua.
Nyota yake iliendelea kuangaza. Baadaye mwaka 1985 alijiunga na televisheni ya shirika la KBC. Miaka miwili baadaye alijiunga na taasisi ya mawasiliano nchini Kenya kwa lengo la kukata kiu ya elimu na kuongeza ujuzi. Alikanyaga kwenye kizingiti cha ufanisi na kutanua mbawa zake kwenye tasnia alipojiunga na shirika la Standard Group mapema mwaka 1990. Kipaji chake cha utangazaji kikatanua kwenye pembe zote za taifa. Mpole wa tabia japo jagina kwenye tasnia. Hapa aliungana na wanahabari wengine kama vile Raphael Tuju aliyekuwa waziri na pia mbunge, Fayaz Qureshi, Beatrice Marshall, Topi Lyambila, Njoroge Mwaura miongoni mwa wengine.
Much as she was not the pioneer lady on television, she conquered television and became the reference point. She became the benchmark for any lady who wanted to venture into TV. And I think no one really has gotten to that level here in Kenya. And she leaves, she bows out as the greatest of all time.
Kasavuli was awesome. She was very kind. She believed in me. She encouraged me, actually, and she molded me into the right direction since I was just starting in this industry. We shared very happy moments in the studio. She was fun, an amazing person.
Mwaka 2007 Alikihama kituo cha KTN na kujiunga na shirika la utangazaji la Royal Media Services kabla ya kuchukua mikoba ya afisa wa mahusiano mema. Alipahama miaka 8 baadaye. Wasemao husema kuwa jungu kuu halikosi ukoko.
It is a great privilege to be back in the foundation of broadcasting in Kenya, if not in East Africa.
Kasavuli alirejea kwenye ulingo wakati huu alipokinua kipaji chake katika shirika la habari la KBC mwaka 2021, ambapo aliwasilisha taarifa za habari maarufu Legend Edition.
My name is Catherine Kasavuli. We'll have a lot of fun. This is the Legends Edition. My name is Catherine Kasavuli.
Japo ametangulia mbele za haki, athari zake zitadumu nasi kama wanavyoelezea baadhi ya wanafunzi wake.
In 2021 alikuja Standard Group, alikuwa na train new journalists and new anchors, and I sat with her kama 1 hour at the canteen, and she was inspiring, and alikuwa ananiambia I need to do something about the voice, and alikuwa na inspire the new generation.
Alikuwa ni mtu mnaweza ukaa chini muongee naye akuguide.
Even young YouTubers right now lazima wa ape chenye Catherine alikuwa anafanya, because it's about the connection na audience.
KBC Channel 1.
Ivumayo siku zote haidumu.
This is the most comprehensive
Mwanahabari nguli amekuwa akiuguza saratani ya kizazi tangu mwezi Oktoba mwaka huu. Aliaga dunia Alhamis usiku katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta. Alikuwa na umri wa miaka 60. Hapa Standard Group tunasema makiwa kwa familia na Mola ilaze roho yake pema penye wema. Shisia Wasilwa, KTN News.
Na mtazamaji, bila shaka tunasema Mola aiweke roho yake mahali penye wema, na tunasema makiwa kwa familia, jamaa na marafiki. Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi mno na kisha nitarejea na taarifa zaidi. Usiende mbali.